Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Carlinhos apewa majukumu mapya Yanga. Sasa rasmi kocha mkuu wa Yanga Mlondi Cedric Kaze amembadilishia majukumu kiungo wake raia wa Angola Carlinhos Fernandes Carlinhos kwa kumtoa katikati na kumpeleka pembeni. Awali kabla ya kuja Kaze, kiungo huyo alikuwa akichezeshwa namba 10 na aliyekuwa kocha mkuu Zlatko Krmpotić. Mrundi huyo alianza kumtumia kucheza pembeni namba 7 katika mchezo wa kirafiki dhidi ya African Sports uliochezwa Jumamosi iliyopita kwenye uwanja wa Azam Complex jijini Dar es Salaam. Akizungumza na Sport Extra, Kaze alisema kuwa anafurahishwa na uwezo mkubwa alionao Carlinhos, lakini kwake kumtumia kucheza kama kiungo wa pembeni namba 7 au 11 na kumuona hafiti katika namba 10. Kaze alisema kuwa kiungo huyo ni mzuri zaidi akitokea pembeni, akiamini nyota huyo atakuwa tegemeo katika kikosi chake katika kuelekea michezo ya ligi ya mzunguko wa pili kutokana na uwezo mkubwa wa kutengeneza mabao akitokea katika majeraha. Carlinhos alikuwa mzuri zaidi akitokea pembeni, bahati mbaya alipata majeraha na sasa anaendelea vizuri baada ya kupona majeraha yake, na juzi alicheza mchezo wa kirafiki dhidi ya African Sports. Ni mchezaji mwenye mbinu sana na ni mzuri zaidi akitokea pembeni, naamini atafanya kile ambacho mashabiki wanakitarajia kutoka kwake, na habari njema kwao ni kwamba amerejea kikosini. Ujio wa FISTON Abdulrazak ndio utakao muondoa katika nafasi hiyo, kwani huyo ni mtu sahihi ambaye ataitendea haki namba 10. Mwanzo nilijaribu kumtumia Carlinhos, lakini pia na Niyonzima, huku pia na Kaseke, lakini pia na Farid Musa, wote walishindwa kuitendea haki nafasi hiyo, alisema Cedric Kaze. Hiyo ni habari ambayo inapatikana ndani ya viunga vya Yanga Sports Club. Je, una maoni yapi kuhusiana na habari hiyo? Unaweza ukashare maoni yako kwenye para comment ya comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.